Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu katika Kristo, niwakaribishe tena kwa tafakari ya neno la Mungu. Na leo tuna tafakari Jumapili ya tano ya Kwaresma. Mnajua wazi tunaendelea na safari yetu ya hija, safari ambayo inamwalika kila mmoja wetu kufanya toba na kumrudia Mwenyezi Mungu. Tukijikumbusha kidogo, Jumapili ya nne ya Kwaresma tulitafakari juu ya Injili ya Luka sura ya 15, juu ya ule mfano mashuhuri sana aliyotoa Yesu wa mwana mpotevu, wengine wanamuita au baba mwenye huruma. Lakini kitu kikubwa tulichokiona ni kwamba baba yule alikuwa na wana wawili, mmoja akapotea akaenda kusikojulikana, akatapanya mali yake aliyogawiwa na baba yake, lakini baadaye akafanya toba, akamrudia bwana wake, akaomba msamaha, na baba yake alifurahi sana kurudi kwa mtoto huyo, ikiwa inatufundisha kwamba mimi na wewe tuwe tayari kumrudia Bwana, kumrudia Mungu pale tunapokosa, lakini hata tukitofautiana na wengine, basi turudi kwao, tuombe msamaha, tuwe na mahusiano mazuri. Lakini kitu kingine tulichokiona ni kwamba kijana mkubwa au kaka mkubwa hakufurahi mdogo wake aliporudi. Pengine na sisi inatufundisha kitu kwamba wengine labda wanapofanikiwa au wengine wanapopata matatizo, tungependa wabaki huko huko. Kimsingi na mwenyewe alikuwa kama mwana mpotevu. Haikuwa alama nzuri ya ndugu yako kurudi alafu ukachukia. Tunapoendelea na safari yetu hii ya hija katika Jumapili ya tano ya Kwaresma katika kanisa, ni takaso la tatu kwa wakatekumeni. Wale wakatekumeni wanaoandaliwa kubatizwa Pasaka kwenye Jumapili hii ya tano inakuwa ni takaso la tatu. Matakaso haya yanaanza Jumapili ya tatu ya Kwaresma, ya nne na ya tano. Hawa ndio wakatekumeni watakaobatizwa Pasaka. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea hawa wakatekumeni wateule wazidi kuwa na moyo wa kumjua Mungu wanaposubiri kwa hamu kubatizwa na kufanywa jamii ya Mungu hapo sikukuu ya Pasaka. Masomo yetu yanayotuongoza Jumapili ya tano ya Kwaresma tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2019. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 43 mstari wa 16 mpaka 21. Somo la pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 14. Na somo la Injili ya Yohane sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Leo nitatafakari somo la Injili na somo la pili. Tusikilize somo la Injili kutoka Yohane 8:1 mpaka 11. Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea. Naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii. Nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na au wa kwanza kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao.
Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke. Akamwambia, "Mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia?" Akamwambia, "Hakuna, Bwana." Yesu akamwambia, "Wala mimi sikuhukumu. Enenda zako, wala usitende dhambi tena." Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu, somo hili la Injili ni zuri sana na lina maswali mengi ambayo sisi kama Wakristo yanatutafakarisha sana. Na hata mtu ambaye si Mkristo, kwa somo lenyewe lilivyo, hata kama mtu si Mkristo anaweza ukamsomea somo hili akatupata fundisho la msingi. Hapa tunaona wahusika kadhaa katika somo hili. Kuna Yesu, kuna mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, lakini tunaona kundi la tatu la wahusika ni waandishi na Mafarisayo ambao walimleta yule mwanamke. Tuanze na Yesu. Yesu, mhusika wa kwanza, alikuwa anafanya kazi ya kuhubiri neno la Mungu, na hapa tunamwona alipanda mpaka mlima wa Mizeituni, lakini baada ya hapo kulipokucha akaingia tena hekaluni na yeye akawa anafanya kazi yake ya kuwafundisha. Kwa hiyo Yesu alikuwa hekaluni akifundisha, utume wake huo. Lakini waandishi na Wafarisayo ambao ni kundi la pili, hawa ni watu ambao waandishi ni wazi walikuwa ndio wataalamu wa maneno matakatifu ya Kiyahudi. Mafarisayo walikuwa viongozi wa dini, lakini kundi hili halikumtaka Yesu na halikumpenda kwa sababu mafundisho ya Yesu yalikuwa daima ni kama yanawakwaza. Yanawakwaza kwa sababu gani? Yesu alikuwa anawaambia mnachokifanya si kizuri. Na ndiyo maana hapa na pale walikuwa wanatafuta sababu ya kumshtaki Yesu ili waweze kumwondoa. Sasa mhusika wa tatu ni huyu mwanamke ambaye hatujatajiwa jina lake, ila tunafahamu kwamba ni mwanamke ambaye alifumaniwa alipokuwa akizini. Sasa kitu ambacho najiuliza hapa, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Hawa waandishi na Mafarisayo wakamleta kwa Yesu kumshtaki kwamba kadiri ya sheria ya Musa inabidi apigwe mawe mpaka kufa, ila yeye ameletwa peke yake. Je, huyu mwanamke alikuwa akizini peke yake? Ni wazi hapana, alikuwa na mwanamume aliyekuwa na zini naye. Mbona huyu mwanamume hajaletwa hapa? Na yeye sheria ikamkuta kama ni kupigwa mawe akapigwa mawe. Na hata kama sheria inasema ni mwanamke anayepaswa kupiga mawe, sawa, lakini sheria kama iko hivyo, basi sheria hiyo ina maswali ya kujiuliza, ina walakini fulani. Kwa nini watu wawili wafanye makosa, mmoja apendelewe aachiwe, mwingine asiachiwe? Lakini hawa waandishi na Mafarisayo kumleta huyu mwanamke waliyemkamata akiwa na zini na kumleta kwa Yesu na kusema sheria ya Musa inabidi apigwe mawe mpaka kufa, halafu wanamwambia Yesu atoe maoni yake. Wewe wasemaje? Hili lilikuwa ni swali ambao walijua watamkamata Yesu na wapate sababu ya kumshtaki. Kivipi? Maana yake Yesu angesema, ndiyo, huyu mwanamke apigwe mawe kadiri ya sheria ya Musa ambayo ndiyo sheria yetu. Basi hapo kwa upande wa sheria ya Musa angelikuwa yuko safi, lakini upande mwingine Yesu angeliingia matatani na utawala wa Kirumi uliokuwa unatawala Uyahudi, kwa sababu ule utawala haukuruhusu kadri ya sheria zake mtu yoyote kuwa na mamlaka ya kumuua mtu. Ni serikali tu ndio ingeweza kufanya hivyo, watu wengine hapana. Kwa hiyo kwa kusema Yesu kama angelisema apigwe mawe mpaka kufa, sheria ya Musa sasa ameitimiza, lakini huku ataingia matatani na utawala wa Kirumi. Lakini angelisema asipigwe mawe, maana yake hapo Yesu bado angeliingia matatani. Kivipi? Asipigwe mawe na kufa, maana yake angelikuwa salama kadri ya utawala wa Kirumi. Lakini Wayahudi sasa wangelimshtaki na kusema kwamba tazama, mtu Yesu anatoa maoni au anafundisha au msimamo wake ni kwamba awe kinyume na sheria ya Musa, kwa sababu sheria ya Musa inasema apigwe mawe. Kwa hiyo hawa Mafarisayo pamoja na waandishi walikuwa wamejipanga kiasi kwamba kwa kesi hii Yesu tunamkamata. Lakini Yesu nasikia alivyofanya, kainama chini akaandika. Nilikuwa najiuliza Yesu aliandika chini. Basi wazo moja likanipitia haraka haraka wakati naandaa mafundisho haya. Ni kitu gani kilinipitia haraka? Hatujawahi kuona mahali popote kama Yesu aliacha maandiko fulani ameandika. Ila hapa aliandika chini. Bila shaka baada ya muda kama aliandika chini, upepo ulipeperusha ule mchanga basi. Lakini basi tuiache hiyo. Tuendelee na tafakari hii. Tunajifunza nini kutokana na somo hili la Injili? Mambo kadhaa. La kwanza ni kwamba sheria ile iliyokuwa ni ya Musa ilikuwa na mapungufu fulani. Tukianza kuiangalia katika hali ya sasa ambapo tunapenda haki za binadamu zipewe kipaumbele, kwa sababu kumpiga mawe mtu mpaka kufa kwa sababu za kidini, kuua mtu hata kama ametenda kosa hilo la kuzini, kutoa uhai wa mtu kwa kosa hilo hata lingelikuwa ni kosa kubwa, si kitu kizuri. Ni wazi zipo nchi ambazo zinaruhusu mtu akifanya kosa fulani na yeye auawe, lakini si kitu kizuri. Na ndiyo maana kuna mijadala mikubwa katika mambo ya sheria juu ya dhambi ya kuua mtu. Na pengine huwa kuna kesi zinaendeshwa zipo chache. Leo mtu anahukumiwa kunyongwa, baada ya miaka hata 10 wanagundua kwamba hakuwa na kosa, labda kitu fulani hakikuweza kugundulikana wakati huo. Sasa kama mtu ulishamnyonga akafa au kampiga risasi akafa, baadaye ikigundulikana kwamba hana kosa, itakuwaje? Utamrudisha huyo mtu? Lakini of course sababu kubwa kwamba tusitoe uhai wa mtu ni ile amri ya Mwenyezi Mungu, usiue. Hatupaswi kuua. Lakini kwenye sheria hiyo ya Musa vile vile, kama mwanamke ndiye alikuwa anapaswa apigwe mawe tu, kama hapa tumuoni mwanamume anatajwa, basi hiyo sheria na yenyewe ilikuwa na shida. Na pengine ni sababu za mfumo dume. Mfumo dume umekuwepo karne na karne. Wanawake wamekuwa wakinyanyaswa, wanawake wamekuwa wakionwa kama daraja fulani ambalo liko chini ya wanaume, si katika mfano huu, lakini katika maisha kwa ujumla. Ndiyo maana hata sasa hivi hapa na pale utakuta kesi mbalimbali ambapo akina mama wananyanyaswa, na kuna nchi mbalimbali ambapo tunashuhudiwa mpaka dakika hii sheria kama hii ipo, hasa kwa sababu za kidini mtu anauawa. Kwa tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie mimi na wewe katika jamii yetu tuwe na usawa, lakini vile vile tutetee uhai. Lakini kitu kingine ambacho ningependa kusema pia tunapotafakari juu ya mfano huu, kitu cha pili tunachojifunza ni jinsi Yesu alivyompokea yule mwanamke. Alimpokea. Wale Mafarisayo pamoja na waandishi wamezunguka wakisubiri wamkamate Yesu au wamfanye kitu fulani yule mama, Lakini Yesu akatafakari, akatoa sentensi moja: yule ambaye hana dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Na wale watu wote wakaondoka. Akabaki mtu mmoja tu ambaye ni Mungu na mtu ambaye alikuwa hana dhambi, labda ndiye angestahili kumpiga jiwe yule mama. Na huyu ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Yesu ni wazi alimuona yule mama na akamhurumia. Ni huruma ya Mungu inayofanya kazi hapo. Mungu anaona ubaya wetu na anaona ni kitu ambacho hakimpendezi, ni kibaya. Lakini sisi kama sisi hatuangalii kama watu wabaya. Na ndiyo maana inabidi tuchukue msimamo huo katika maisha. Ni mzuri. Mtu ametenda kosa fulani, kitu kibaya ni kosa alilofanya, lakini mtu mwenyewe ni binadamu. Japo inaweza ikawa vigumu kumtenganisha mwanadamu hapa na kosa lenyewe. Mimi nikiwa ni mwizi kwa mfano, au mtu fulani ana tabia fulani mbaya, mfano tuseme, chukulie mtu fulani X ni mwizi. Wizi ndiyo mbaya, ila mtu huyo anabaki ni kiumbe cha Mungu, sura na mfano wa Mungu. Na hivyo tujifunze kwa Yesu moyo wa huruma na moyo wa kusamehe. Tujiulize sisi, ni watu wangapi ambao tumewaonyesha huruma yetu? Ni watu wangapi ambao wametukosea na tumewasamehe kweli? Au kwa maneno mengine nikuulize, wewe ungeletewa mwanamke kama huyu anataka kupigwa mawe, ungelifanya nini? Au ukaletewa mtu ametenda kosa fulani kubwa, pengine tena la kuudhi wewe, kwamba apewe adhabu, ungelifanya nini? Lakini hii naomba tuwe makini sasa, tusije tukaichanganya na sheria. Pengine huruma ya Mwenyezi Mungu na sheria ni vitu ambavyo ni tofauti katika maisha. Mfano, mtu anaweza akafanya kosa baya tu, mimi kama Mkristo naweza nikamsamehe, lakini kama sheria ya kiserikali mfano amekamatwa, lazima atachukuliwa hatua za kisheria ambazo mimi sasa sina mamlaka. Hata nikisema nimemsamehe, siwezi nikaenda sasa mahakamani au polisi nikasema muachie, hapana. Hicho ni kitu kingine, ila mimi kutoka ndani ya moyo wangu namsamehe. Na ndiyo maana Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili mwaka 1981 alipopigwa risasi na ndugu mmoja anaitwa Ali Ajika kutoka Uturuki, alimsamehe na akaenda kumtembelea kwenye gereza, wakaongea sema, uwe na amani, nimekusamehe. Lakini ile serikali ya Italia ilimshikilia na kumfunga. Baada ya miaka akarudishwa kwao. Tuendelee kuwa na moyo wa kusamehe, tuendelee kutoa huruma ya Mwenyezi Mungu kwa ndugu zetu. Lakini la tatu ni hili, niongelee tu kwa ufupi zile amri 10 za Mwenyezi Mungu, amri inayohusiana na hii injili ya leo ambayo ni amri ya usizini. Ndugu zangu, tunapotafakari hili, najaribu kujiuliza hali ya sasa ilivyo. Tendo la kuzini nje ya ndoa au watu wengine hawana ndoa kuwa na mahusiano ya kimwili, siku hizi ni kitu cha kawaida. Kitu cha kawaida. Kama ni baba ameoa, mama ameolewa, kuwa na mchepuko ni kitu cha kawaida. Na linatumika neno mchepuko, kitu ambacho ni basi kinaonekana kama si kibaya. Vijana siku hizi wanakuwa na uchumba sugu miaka mingi, hivyo wanaona ni cha kawaida. Watu wengine anasema siwezi kufunga ndoa kabla sijakuwa na mahusiano na huyu mchumba wangu, nijihakikishie kama kweli yuko sawa, labda tunaweza tukapata mtoto au hapana. Lakini wengine wanasema kama tuko kwenye wachumba tunategemea kuona, kwa nini tusiwe na mahusiano ya kimwili? Mafundisho ya kanisa yanasema unazini kama unafanya hivyo, na hivyo tubadilike, tuyafuate mafundisho ya kanisa.
Hiki ni kitu ambacho ni kizuri kama tutabahatika kubadilika. Lakini zaidi ya hayo ni fikra nzima ya suala hili la kuzini. Nakumbuka nilikuwa nafundisha chuo hapa chuo kikuu, mwanafunzi mmoja wa somo la sosiolojia akaniambia, akasema, mwalimu, sema mimi nadhani kuzini iwe ruksa tu, na kuzini basi inakupa basi, ukizini unajisikia vizuri hata kisaikolojia, kimwili. Anaongea hivyo, sikumlaumu na wala simhukumu. Inawezekana hakujua ubaya wake kwamba si kitu kizuri, au alijua lakini akaamua kwa kutojali. Na ndiyo maana katika ujumbe wa Kwaresma wa mababa maaskofu mwaka huu 2019 unaoongelea familia kama shule ya imani na maadili, swala hili wameligusia. Kati ya changamoto zilizogusiwa za familia za sasa ni watu katika familia kukosa uaminifu katika mahusiano, kuwa na mahusiano na watu wengine nje ya ndoa. Lakini hata hiyo kitu kingine kilichoongelewa kama changamoto katika muktadha huu ni swala zima la uchumba sugu, swala zima la kukosa uaminifu. Wewe unayenisikiliza unafahamu hali halisi ilivyo pale unapoishi, au kama unasoma mada na kuangalia vitu mbalimbali ulimwengu wa sasa ulivyo kuhusiana na swala zima la kimahusiano kimwili. Na kuna falsafa au mafundisho ambayo yanasema kwamba mwili upo ni kuufurahia. Hizi sheria sijui za Mungu, amri za Mungu, sijui mafundisho ya kanisa au mambo ya maadili, achana nayo, tuwe huru bwana. Mwanadamu umeumbwa kuwa huru. Mafundisho ya namna hiyo kama yakiendelea, yanaweza yakatuletea shida katika maisha yetu sasa na baadaye. Nimalizie tafakari yangu kwa mstari wa 8 na wa 9 wa sura ya 3 ya waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi, pale Mtakatifu Paulo anaposema hivi: na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Yesu Kristo Bwana wangu. Kwa Paulo mambo yote, yawe mali, yawe ni elimu, fikiria kitu chochote ambacho unadhani kina thamani, iwe familia yako. Kwa Paulo hayo anayaona ni kama hayana maana au yana maana basi, lakini akiyalinganisha na ule uzuri wa kumjua Yesu Kristo Bwana wake, basi anaona kumjua Kristo ni kitu cha thamani kubwa. Na ndivyo ilivyo kwa Paulo. Basi Yesu kwanza na mambo mengine baadaye. Na ndiyo maana tulipopokea imani na kubatizwa tulipata neema ya kumtumikia Kristo, kuwa wafuasi wake. Na ili tufikie ukamilifu wa neema hiyo, lazima tuzidi kuendelea kuunganika na Kristo. Ndiyo maana mahali pengine Mtakatifu Paulo anaandika anasema, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, tusichafue, Mungu anakaa ndani yetu. Na anaendelea kusema kwamba nimepigana vita hivi, nimevishinda, nimefikia mwisho, hata nikirudi kwa Baba safi tu. Lakini Paulo anaendelea kusema kwenye mstari wa 8 na wa 9, anasema kwamba kumjua Kristo Yesu ambao ndio uzuri usio na kiasi, ambaye ni Bwana wake, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Kumbe Paulo anasema kwamba Yote anahesabu kama kitu cha chini kilichokuwa na thamani, kama mavi anasema, ili apate tena kumjua Kristo. Kwa Paulo Yesu ilikuwa ni kila kitu, mambo mengine ni kama uchafu. Tuendelee kujitafakari hata sisi. Je, tulimebatizwa sasa hivi tunaendelea kufanya toba, tunaalikwa kuwa na mabadiliko. Wewe unaweza ukafikia hapo ukasema kwamba mambo mengine yote hayana thamani mbele ya Kristo, au pengine unayashikilia mambo yako na Kristo unamweka pembeni. Tunapoendelea na kipindi cha Kwaresma, tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie ule moyo wa utashi, moyo wa imani wa kumweka Mungu kwanza na mambo mengine yawe baadaye. Tumalize kwa kusema Mungu, tunasema asante kwa kutupatia neno lako. Asante kwa kumtuma mwanao Bwana wetu Yesu Kristo kuja duniani ili kutukomboa sisi wa dhambi. Bwana, tunakuomba umbariki kila mmoja wetu katika kipindi cha Kwaresma, aendelee kufanya toba ya kweli. Wabariki na kuonesha huruma yako sisi wenyewe tulio katika mahangaiko ya kufanya toba, na kwa namna ya pekee tukiendelea kujiombea na kuombea wale wote ambao wanajaribu kuungana na Kristo tena, lakini kwa mapungufu ya kibinadamu wanashindwa, wanarudia tena katika dhambi na matope. Bwana, wakumbatie hao. Bwana, endelea kuwavuta ili tunaposherehekea sherehe ya kufufuka kwako sote tuwe wana wako waaminifu. Sisi ambao ni wana wapotevu ambao tumetapanya mali zetu, zinaweza ikawa tumepotea kiroho. Sisi ambao ni wana wapotevu, tuoneshe huruma yako. Kwa yote haya tunakushukuru wewe Bwana. Tunamalizia kwa kukumbusha, kama huja subscribe, subscribe ili tunapotuma neno hili la Mwenyezi Mungu likufikie moja kwa moja. Lakini vile vile bonyeza kulike pale kitufe cha kulike kwenye chombo chako unachokitumia sasa hivi kuangalia, lakini washirikishe ujumbe huu ndugu zako wengine ili sote tuzidi kumjua Kristo. Nikutakie neema na baraka kwa yale yote mema unayoyafanya na unayoyatamani kuyafanya. Mungu abariki ndoto zako, Mungu abariki mipango yako. Na kwa jina la Yesu, Mungu tuepushe na yule adui shetani. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.